The beginning we warn you, video hii inatisha. So cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then get ready. Kuna mtumiaji mmoja wa YouTube ambaye aliposti video hii katika YouTube channel yake. Kijana huyo alisema kwamba siku hiyo siku kamera za hapo mlangoni kwake zilifanikiwa kunasa kitu cha ajabu, lakini pindi alipoangalia vizuri aligundua huenda tu ni utando wa buibui, lakini pindi alipoangalia video ile vizuri akafanikiwa kunasa hiki. Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kulikuwa kuna kitu cheupe ambacho kilichojitokeza na kisha baada ya muda kikatulia hapo hapo, na ndipo ring camera ilipogundua hakuna movement yoyote ikajizima. Na baada ya muda ring camera ambayo ilikuwa imetegwa katika mlango mwingine katika nyumba hiyo hiyo ikafanikiwa kunasa hiki. Tazama. Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kulikuwa kama kuna mwanamke ambaye alikuwa amevaa gauni nyeupe akitokea gizani na kisha baada ya muda akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tazama vizuri. Did you see? Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyo alifanikiwa kunasa jini ama ni mwanamke tu ambaye alikuwa anapita nyakati hizo za usiku maeneo hayo? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kamera za mlangoni zinazojulikana kwa jina la doorbellcamera. Kijana huyo aliyeposti video hii alisema kwamba kabla ya yote, kabla ya kuitazama video hii, katika video hii no one was serious hurt in this video, yani hakuna ambaye aliumia katika video hii. Tazama ilivyokuwa.
Ah, fuck. Kurt, take me to the hospital. Take me to the hospital. I think that's got safe. Huh? I got safe. Where? At your mailbox. Right there. No, I'm not.
Did you see kilichotokea? Mlangoni hapo kulikuwa kuna nyoka mwenye urefu zaidi ya futi 7 na nyoka huyu alikuwa yuko hapo mlangoni. Kijana huyu alipofungua mlango, ghafla akang'atwa na nyoka yule juu kidogo ya jicho lake. Uzuri ni kwamba nyoka yule alikuwa hana sumu. Kijana huyu alipaniki akajua kuwa ndio hivyo anaelekea kufa, na ndipo kijana huyu wakampeleka hospitali, na hata walipofika hospitali hawakutumia madawa mengi zaidi ya kumweka bandage na baadhi ya dawa za antibiotic. Na taarifa za kijana huyo ni kwamba kijana huyo aliendelea vizuri baada ya kutoka hapo, hakuweza kupata madhara yoyote makubwa. But anyway, ukiangalia video hii ni video ya kutisha na yenye kusisimua, kwa maana bahati mbaya ndiyo ikutokee wewe umeng'atwa na nyoka kichwani, utafanyaje?
Ah, fuck. Kurt, take me to the hospital. Take me to the hospital. I think that's got safe. Huh? I got safe.
Ilifanikiwa kurekodiwa na kamera za mlangoni zinazojulikana kwa jina la doorbell camera. Video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa kutoka huko Texas. Siku hiyo ilikuwa ni mchana kweupe. Kamera hiyo ilimuonyesha kijana mmoja ambaye alikuja amevaa kinyago akaanza kufanya mambo ya ajabu.
Trick or treat. Trick or treat. Trick or treat. Smell my feet. I keep these back. Stolen from the cinema. The 50 life. Lucky truck. Not needed. Already activated.
Did you see? Kamera ile ilifanikiwa kumnasa kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa maski. Kijana huyo alipofika hapo mlangoni alianza kubisha hodi, na baada ya muda kijana huyo ikaonekana kulikuwa kuna kitu kama kimetokea mguuni kwake, na kisha kijana yule akaondoka zake. But anyway, kijana huyu alikuja kufanya nini hapo katika nyumba hiyo huku akiwa amevaa maski, na ni nini alikuwa amekishika hapo mkononi kwake na alikuwa amekificha? Je, kijana huyo alihitaji nini katika nyumba hiyo? Kwa upande wako, unafikiri ni nini kilichokuwa kinaendelea hapa na ni nini kilichomtokea kijana huyo miguuni kwake mpaka akaamua kuondoka? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kamera za mlangoni zinazojulikana kwa jina la doorbell camera. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Kamera ile ilimuonyesha bibi mmoja ambaye alikuja mpaka hapo mlangoni huku akiwa ameshika kisu kwa nia ya kujiua. Tazama ilivyokuwa. Kamera ile ya hapo mlangoni ilimuonyesha bibi yule alikuwa ameshika kisu kikubwa fulani hivi huku akiwa ana nia kama ya kutaka kujichoma. Kumbuka ilikuwa ni usiku wa manane, hivyo baada ya muda doorbell camera ikaacha kurekodi, hivyo hatukujua nini kilichoendelea, kwa maana vijana wale walipotoka nje hawakuweza kukuta mwili huo, lakini baada ya kwenda kuangalia kwenye doorbell camera wakagundua kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuja hapo nje huku akiwa ameshika kisu akitaka kujiua. So what is this? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na bibi mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Catherine. Bibi huyu anasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, alishangaa kumuona kijana mmoja ambaye alikuwa anapaki gari nyakati hizo za usiku wa manane, na ndipo kijana yule akaanza kuzunguka zunguka mitaani hapo.
You. The second time I yelled it, he took off without lights on and then went flying up the other street.
Na ndipo Catherine alipokwenda kuangalia kamera ambayo ilikuwa imetegwa mlangoni, akafanikiwa kunasa hiki. Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kijana yule alikuwa amevaa maski huku akiwa ameshika kitu kama nondo hivi, na ndipo baada ya muda akawa anajaribu kufungua kitasa cha hapo akashindwa, na ndipo bibi yule anayejulikana kwa jina la Catherine akapiga simu polisi. Walipofika polisi, cha ajabu hawakuweza kumkuta kijana huyu. But what do you think, kijana huyu alikuwa anahitaji nini katika nyumba hiyo? We leave it to you. Doorbell camera ama kamera za mlangoni zimekuwa zikisaidia watu Kuweza kugundua vitu mbalimbali, iwe ni wezi wakiwa wanahitaji kuiba ama iwe ni kugundua watu ambao walioweza kufanya tukio fulani. Kuna binti mmoja ambaye siku hiyo alienda huku Washington DC kwa ajili ya matembezi. Kwa bahati mbaya, binti yule akawa ameangusha waleti yake, na ndipo binti yule aliporudi nyumbani katika hali ya kushangaza akafanikiwa kukuta hiki kwenye kamera yake ya mlangoni. Video hiyo ilimuonyesha kijana mmoja ambaye inasemekana kwamba aliokota waleti hili na kisha alipoangalia kitambulisho chake akagundua kuwa binti yule anakaa katika nyumba fulani, na ndipo alipokwenda mpaka katika nyumba hiyo, kwa bahati mbaya hakuweza kukuta mtu yeyote. Hivyo akawa anajaribu kuweka waleti ile kwenye mailbox, lakini kwa bahati mbaya waleti ile ilikuwa ni kubwa, hivyo haikuweza kupita kwenye mailbox ile, na ndipo akaiweka katika kitambaa cha kukanyagia ambacho kilikuwa mlangoni hapo. Na ndipo binti yule aliporudi nyumbani, kwa bahati nzuri akaweza kukuta waleti yake kuwa na hata $1 ambayo ilikuwa imeibiwa. Huu ni wema kiasi gani? We need to be like him. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na doorbellcamera. Video hiyo ilimuonesha kijana mmoja ambaye siku hiyo kwanza ilikuwa ni usiku wa manane. Kijana huyo alienda katika nyumba moja na kisha kijana huyo akawa anaongea na binti yule. Hatukujua kijana yule alikuwa amevuta bangi ama alikuwa ametumia madawa gani. Tazama ilivyokuwa.
Steven here.
You got the wrong house.
I knew this was a ripoff.
Okay, what are you looking for, a Steven?
No, I am Steven. I'm looking for Fifi.
Yeah, you got the wrong house.
So, you don't want to have sex tonight?
Sir, my husband's in the living room with the gun.
Huh. Okay.
Have a good night.
Understood.
Kijana huyo alikuja katika nyumba hiyo, ilikuwa ni usiku. Alipobonyeza kengele, alipopokea mwanamke, na ndipo akawa anamwambia kuwa anamhitaji kimwili, na ndipo mwanamke yule akamwambia kuwa mume wake anaishi na bunduki, hivyo aweze kuondoka mara moja. Na ndipo kijana yule akaamua kuondoka zake. Kwa upande wako unafikiri nini? Je, kijana huyo alitumia bangi ama tu ni wahuni wa mtaani? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndio mara kwanza kukutembelea katika channel hii, kufanya wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha ile mbaya. Tukutane katika video ijayo. Bye bye.